Matumaini yangu kuwa hujambo na naendelea kuwa sambamba kabisa na matangazo kutoka Uhondo Online TV. Jina langu ni Lennox Noel na jukumu letu ni kuendelea kufikishia taarifa mbalimbali zinazojiri hapa nchini. Taarifa kutoka mkoani Dodoma, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Francis Michael ameahidi kupitia wizara kuendelea kuzihudumia kwa kila kitu timu za michezo mbalimbali za wizara hiyo zitakazoshiriki mashindano mbalimbali. Ahadi hiyo ameitoa Mei 2, 2022 leo jijini Dodoma wakati akipokea makombe mawili ya soka. Kombe la kwanza likiwa Maliasili Sports Club na bao kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo. Timu ya wizara hiyo imeyapata katika michezo ya Mei Mosi iliyomalizika wiki iliyopita jijini humo.
Tunatakiwa tujipongeze kwa kujipigia makofi mengi sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Mimi nawapongeza sana vijana, mmefanya kazi nzuri. Mmeweza kuchukua kombe, ushindi wa kwanza mpira wa miguu, wakati hamkukaa wala kambini, maandalizi yalikuwa hakuna, mmejikusanya kusanya tu. Maanake hapa inaonyesha tuna vipaji vingi, na niseme tu kwamba wizara tumejizatiti na kusema kwamba baada tushachukua ile kombe, kazi itakuwa kuiongeza makombe mengine. Kabla ya michezo tutakuwa na maandalizi ya kutosha ili kusudi tuweze kwenye mashindano tuweze kushiriki kikamilifu. Na wizara inasema kwamba ni lazima hizi timu tupate taarifa mapema ili kusudi tuweze kuwanunulia vifaa na pia timu ziweze kujiandaa awali ya yote mapema, tuweze kupata timu nzuri ambayo inaweza pia ikaitangaza jina. Michezo ni nyenzo mojawapo ya kutangaza jina. Tunaweza kutangaza utalii kwa kutumia michezo. Timu yetu hii ikifanya vizuri, maanake unapotangaza maliasili na utalii, unatangaza timu ikishinda, unatangaza utalii. Na timu yetu tutatafuta jina la kuipa. Maanake tusiite timu ya maliasili na utalii, tunaweza tukatafuta jina la mnyama mmoja. Tunaona kama vile timu ya taifa inaitwa Serengeti, sijui kuna twiga, na sisi tutatafuta timu yetu tuipe jina ambalo nafikiri wizara sasa hivi, kwa sababu katibu mkuu hapa ni mwanamichezo mwenzenu, lakini pia hata mawaziri ni wanamichezo. Nafikiri tutajitahidi makosa tuliyofanya huku nyuma ya kuandaa hatutayarudia tena, maana tungeandaa timu vizuri tungekuwa na vikombe vingi sana. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa niaba ya waziri, waziri anawapongeza sana, na sisi viongozi kwa ujumla tumefurahi sana. Tumefurahi sana na tuko pamoja na nyinyi. Ahadi inatoa wizara ni kwamba timu ni lazima tutaiweka sawa, tutawanunulieni vifaa vya kutosha, maanake michezo ni pamoja na vifaa. Tutawanunulieni mipira mingi, tutawanunulia ya kutosha, tutawanunulieni jezi, tutawanunulieni tracksuits, kwa sababu jana niliona wenzenu walivaa tracksuit wakati wa Mei Mosi, wengine wenu walikuwa wanapita tu mmevaa hizi t-shirt za Mei Mosi. Tutawapamba pia na nyinyi pia muonekane na wachezaji, kwa sababu mkipata vifaa vya kutosha na uwanjani pia mnaweza mkacheza vizuri. Kumweka mchezaji uwanjani bila viatu hawezi kuperform vizuri. Kwa hiyo mimi nasema wizara kama wizara tunatoa ahadi, kwa sababu tunajua michezo ni afya, michezo ni furaha. Mwili wenye afya unabeba akili yenye afya. Akili yenye afya ndiyo inaweza kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo ndio maana tunasema michezo na wizara nzima kwa ujumla ni lazima tushiriki michezo. Nyinyi mmeonyesha njia, maana yake hatuwezi tukashiriki michezo tu kwa kupitia timu hizi, kwamba michezo ya Mei Mosi, michezo ya wizara za serikali. Ni lazima tutaanza pia kama wizara utaratibu wa kufanya mazoezi, na taasisi zote hizi ambazo ziko chini ya wizara ni lazima tutazipa huu mwongozo, at least jioni mara moja mara mbili mnafanya mazoezi, mnakutanika pamoja, mnafanya mazoezi kwa sababu ya kulinda afya na afya za watumishi, na pia katika kuwekana pamoja, kwa sababu michezo pia inadumisha upamoja. Kwenye michezo watu wanafanya networking, mnafahamiana vizuri. Kwa hiyo niseme tu, na ndio maana kuna kauli tunasema michezo ni nini? Michezo ni nini?
Mimi naitwa Carlos Ernest Mbilo, ni captain wa timu ya football ya Maliasili na Utalii.
Ngorongoro.
Mashindano ya Mei Mosi mwaka 2022 yalikuwa magumu sana. Vilabu vingi vilikuwa vimejiandaa, ukiangalia kama TANESCO, TAMISEMI, TRA walikuwa wamejiandaa sana. Lakini Wizara ya Maliasili kutokana na ushupavu wa askari wake waliopo, pamoja na kwamba maandalizi hayakuwa mazuri sana, lakini tumeweza kufanya vizuri. Tumeshinda mechi zote mpaka kufikia hatua ya kucheza fainali na hatimaye kuchukua Mwali huyu mbele ya Wizara ya TAMISEMI. Haikuwa kazi nyepesi, ni kazi ngumu kwa sababu timu nyingi zina wachezaji ambao wamekaa kambi kwa muda mrefu, wengine wamekaa miezi miwili, wengine wamekaa mwezi na wengine zaidi, lakini sisi tulikuwa tuna siku moja tu ya kujiandaa na siku iliyofuata tukacheza mechi. Naishukuru sana wizara kwa maana ya uongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutupa backup kwa kile kilichoweza kufanikiwa kwa dharura walifanya, na ndio maana tumeweza kupata nguvu ya kuweza kushindana. Askari wamepambana, tumeweza kupata ushindi huu. Na pia tunamshukuru sana mwalimu wetu kocha Abunu pamoja na Maulidi wamefanya kazi kubwa sana kuturekebisha tunapokosea. Tumeweza kufanya vizuri na tunaahidi wizara na wapinzani wetu wote kwamba kwenye mashindano yajayo tutakuwa wa moto kuliko ilivyo sasa. Hivyo wajipange. Na ushindi huu tunaudedicate kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anajua umuhimu wa utalii. Na utalii mara nyingi michezo pia inatumika katika kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hiyo kwenye kampeni yake ya kutangaza utalii kwenye nchi mbalimbali, sisi pia tunamuunga mkono na tunamshukuru sana kwa kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi yetu ya utalii. Na huu ushindi huu tunauchapuza moja kwa moja kwake kwamba tuko pamoja naye katika kutekeleza malengo ya serikali hii.